Kama kawaida Yanga nao wamefanya vizuri, tamasha zuri, tamasha ambalo limeitikiwa na watu wengi, watu wamefurahi, lakini pia muhimu tumeona timu ya Yanga ambayo wameiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Tumeona mechi yake dhidi ya Bandari. Bandari nayo ni timu nzuri. Yanga wameshinda kwa matokeo. Matokeo ni kitu kimoja, lakini muhimu ilikuwa ni kuangalia timu, na kama nilivyosema juzi, leo sisi tunaangalia pia timu ambayo inakwenda kutuwakilisha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini Yanga wana kikosi kizuri, japo hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini tunatarajia kutakuwa na uwakilishi mzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, pengine umetazama Young Africans ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kwako wewe ni Yanga ipi ambayo imekuimpress?
Kwa kweli zote zimeniimpress. Kipindi cha pili hawakupata bao, lakini wote wamecheza vizuri. Mimi naangalia some small details. Unajua wataalamu wanasema small details are the devils. Eh? Kwa na mimi ndio hivyo vi details vidogo nilikuwa naviangalia kama mchezaji. Nimeona wana timu nzuri na mimi niwatakie kila la heri. Na kwa kweli katika mambo ambayo yamenifurahisha leo kwa Yanga ni tangazo la kuanza rasmi ujenzi wa uwanja. Nchi yetu tuna kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya michezo, na tunapokuwa na timu ambazo zinawekeza katika ujenzi wa miundombinu zinapunguza pressure kwa serikali kubeba jukumu la kujenga miundombinu. Sisi tunajenga michache tu katika maeneo mbalimbali kwa umuhimu, lakini tunahitaji miundombinu mingi kutoka kwa sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga, na mmesikia Mheshimiwa Rais pia akawapongeza. Naamini kwamba katika miezi michache ijayo tutaanza kuona makatapila pale Jangwani yanajenga uwanja mpya wa Yanga, na naamini kwamba baada ya changamoto hiyo tutaona na timu zingine zinakuja zinajenga viwanja. Na naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wadhamini, tusidhamini tu timu inapocheza na ikaleta matokeo ikatangaza bidhaa yako, lakini pia tudhamini timu katika miradi yake endelevu. Mojawapo ni ujenzi wa miundombinu. Hili ni jambo muhimu sana. Kama timu zote za ligi kuu, kila timu ikiwa na kiwanja chake, nchi hii itakuwa na miundombinu mingi na tutaona matokeo makubwa ya maendeleo ya michezo.
Mheshimiwa, umeshuhudia Young Africans leo kwenye mchezo wa kirafiki, lakini juzi tumeshuhudia Simba nayo ikicheza dhidi ya Gor Mahia. Wana mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 16 Jumanne. Kitu gani ambacho umekitazama katika timu zote mbili, lakini pia ushindani kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa nyepesi. Iwe wamecheza leo au hawakucheza kesho kutwa, nyi wote mnajua timu zinategeana hizi. Dabi ni dabi. Kwa mimi naamini itakuwa dabi nzuri. Furaha yangu ni kwamba dabi inafanyika wakati ambapo viwango vya timu zetu Tanzania vimepanda sana. Kwa hiyo viwango vya timu vikiwa vimepanda, maana yake ni kwamba tunaona dabi nzuri, na timu zetu hizi kubwa ambazo ndio tunazitegemea na zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa zimefanya usajili mzuri. Kila mmoja apende afungwe na mwenzake. Tunajua kuna mmoja kamfunga sana mwenzake, mwingine kamfunga mara chache, lakini dabi ni dabi na lolote linaweza likatokea. Mimi niwatakie kila la heri katika dabi ya Kariakoo tarehe 16. Naomba jambo moja tu, tuendelee na utani wa jadi, lakini tusifanye mpira ukawa uadui. Kumeanza kutokea hizo dalili za sasa mpira unageuka kuwa uadui, watu wanawindana kwenye kazi, watu wanawindana kwenye biashara, watu wanawindana. Sasa hivi vitu havifai. Tubakie kuwa ni watani wa jadi, Simba na Yanga. Mimi nimezaliwa nimeukuta utani, tuendelee na utani huo, tutaniane uwanjani, baada ya hapo tuwe marafiki, tuendeleze mpira pamoja. Lakini zile chuki za kwenda ambako naumizana mitaani, wakati fulani nimeona video mtu anampiga mwenzake bao. Sasa hiyo sio utani huo, hilo ni tatizo na tusingependa tufike huko. Unajua dabi yetu imeshakuwa bidhaa ya utalii. Sasa kama watu wanatoka duniani kote wanakuja kuangalia dabi ya Kariakoo, sisi ni vizuri tuoneshe mpira sasa, tuoneshe ubora wa soka lililopo Tanzania. Na wote mnaona sasa hivi mpira wetu unatangazika maeneo mengi, watu wanafurahishwa, wanakuja Tanzania, vijana wetu wameanza kupata biashara. Mimi nataka niwasanulie jambo moja tu. Naona najua imezungumzwa sana mpaka Haji leo kachomekea pale. Mchezaji wa milioni 1. Mimi nafahamu wachezaji wetu wameshafika thamani ya zaidi ya dola milioni 2. Kwa maana ya zaidi ya shilingi bilioni 6 wameshafika hapa wachezaji wa Tanzania, vijana wetu wameshafika, mimi nafahamu. Sasa hii ni biashara tayari na huu ni mwendo mzuri. Kwa hiyo tukiendelea kutengeneza mpira wetu wa kistaarabu, wa kiweledi, mimi naamini vijana wetu wataendelea kupata soko kubwa, wao wenyewe watanufaika kwa ajira, lakini pia na nchi kama nchi, tukiwa na wachezaji wengi wenye viwango na thamani hiyo, tutaanza kuona matokeo pia kwa wananchi wengine.
Mheshimiwa, tutegemee kuliona goli la mama kuelekea kwenye dabi ya 16 kama sehemu ya hamasa?
Goli la mama liko kwenye mechi za kimataifa, kwenye uwakilishi wa kimataifa, klabu bingwa, Confederation na timu ya taifa. Kwenye ligi bado na kwenye dabi bado. Mnataka dabi?
Basi ngoja tutamwambia mama tusikie anasemaje. Asante sana. Nashukuru.